Unajua awareness uwanjani sometimes sio kwamba lazima wewe mwenyewe individual, lakini anaweza akajitokeza mtu akakwambia fanya hivi.
Ya kweli.
Kwa experience ambayo tunaifuatilia hata ligi ya Tanzania, Diarra amekuwa mkali kwenye safu ya ulinzi.
Hivi mfano ile goli la kichwa kwenye basics, hatukatai siku hizi mambo yanabadilika, akai mtu kwenye nguzo, lakini ndo lile shimo.
Mwamba pili kule kumbe.
Mwamba wapi? Unajua kulikuwa hakuna mtu.
Sasa of course kwenye magoli baadhi mengine hatutaki kulaumu moja kwa moja labda Yakubu, lakini kuna wakati mwingine collective the team defensively of course walikuwa open sana, na ndio maana hata opponent akisema kwamba akipata nafasi anaweza akascore, ilikuwa lazima afanye hicho kitu.
Organization yani.
Umeelewa? Mimi labda naweza nikamuelewa Gamondi mfano kulose concentration uwanjani kwa dakika zile 15 za mwanzo, hiyo issue ilitokea. Na sometimes huwa inatokea endapo mmetoka dressing room mmerudi hamjafanya warm up pia. Na ndio maana sasa hizi unaona ni kitu cha kawaida sana, timu inatoka dressing inarudi before iingie uwanjani wanafanya warm up kidogo ili kuhakikisha kwamba kutengeneza miili yao kuwa na utayari. Sasa kile kitu kilitokea. Wewe fuatilia goli la kwanza, goli la pili. Yaani ni kama vile tunafungwa afu sisi tuko down sana. Yaani uone kama vile tuna utayari wa kutaka kupambana na baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo hata kwenye issue nzima ya kupoteza umakini na wale kupata nguvu kubwa zaidi ya kuendelea kushambulia, ilikuwa lazima kile kitu kitokee. Labda sehemu moja tu ambayo mimi naweza nikarudi. Kuna matokeo ambayo yalitokea kwenye ile siku ambavyo vitu ni vya kila siku, yani huyu mtu anafanya. Yakubu Suleiman ni miongoni mwa magolikipa ambao kwenye taifa hili la Tanzania ile ndio shida yake. Awali mimi nilikuwa naamini labda kulikuwa kuna shida ya kocha magolikipa akiwa JKT Tanzania. Katoka JKT Tanzania anaenda national team. Akienda national team bado changamoto zile zile. Leo tunamzungumzia tena yupo Simba Sports Club. Unataka kuniambia makocha wote kwenye hizo timu tatu, club level mbili na national team, wote wana changamoto?
Pungufu lake inaonekana ni kwenye hiyo footwork.
Of course, maana kwenye issue ya kusave, kupanchi nini, hauna doubt na yeye.
Mpira mguuni.
Maana hata goli la kwanza ambalo Stars wanaruhusu alifanya save before. Rebound ndo ambao wananufaika nani?
Ikaenda
Kuwait. Lakini kwenye engo ya footwork mguuni shida. Yaani huwezi kusema kwamba timu yako leo itacheza unamtegemea kwamba Yakubu aanzishe mashambulizi kule chini. Leo hii hata tukiulizana hapa Simba wana confidence kwamba tunaenda ligi ya mabingwa, Yakubu anatusave golini?
Kwa ambavyo alionyesha utamwamini.
Kwa nini sina
Kwa
Unamwamini kivipi?
confidence?
sababu pungufu siku hiyo ni footwork.
Ni hicho tu, yani mbona save anafaa?
Yaani ni kosa ambalo kila siku ipo nalo. Maana yeye hayupo tayari kwenda kulifanyia kazi. Maana hakuna kitu ambacho of course kina shida kwa Yakubu nje ya hicho. Ndio nasema kwenye kusave unampa credit. Kwenye kupanchi nini, yani kila kitu.
Lakini Brainy
Lakini kwenye
kama ni shoot stopper mzuri, maana yake ni system ya timu kwamba huyu mtu epukeni kucheza naye.
Yeah.
Yaani kurudisha mpira kwenye mazingira ya achezesha ufanye nini?
Sasa hiyo ni pressure.
Kwani kuna nyakati kuna ile clip maarufu De Gea alikuwa na mali mguuni.
Ndio.
kwani kilichomtoa United ni nini?
Si ndio? Si ndio? De Gea alikuwa na mali mguuni. Lakini kimazingira akaona hapa nikimpa Maguire kuhold the play hapa alipo aweze kuturn ni shida.
Maguire kaomba. Shida.
Na hata kuna baadhi ya timu kuna mazingira yakifika mtu anaona bora apambane, bora utoe, lakini asiurudishe kwa golikipa kwa sababu anajua kwenye kumiliki mpira huyu mtu sio mzuri, na kwa sababu golikipa kumfanya naye acheze ni modern football, ni kitu ambacho kinaepukika.
Bora mpira ni utoe nje. Sio mzuri.
Kwani si hata Donnarumma naye sio mzuri kwenye footwork, lakini shoot stopper mzuri.
Yeah, Donnarumma. Siba Courtois.
Sasa yani unajua Kasuga kuna
Kwa hiyo eneo hilo la Yakubu linaepukika.
Alafu kingine kwenye
kuepukika kwa maana gani? Kwamba watu wasicheze naye?
Usicheze naye, usimpigie kwa sababu sio mzuri.
No, kwa timu zetu zinavyocheza lazima tu hata shiriki matukio.
Iwe ni kwa uchache.
Kuna baadhi ya matukio unaweza ukacheza naye.
Mfano kwenye ile tukio la juzi ile Mwamnyeto ndo ana mali anataka kumlinda.
Mfano umeona Diarra. Diarra ni mzuri chini, si ndio?
Yeah.
Diarra ni mzuri kwenye kuchezea mpira. Aishi Manula hakuwa mzuri, si ndio?
Yeah.
Lakini alikuwa tayari kubadilika. Alikuwa tayari kubadilika.
Kwamba Aishi alikuwa bali yake kiasi gani?
Alikuwa
Aishi hakuwa mtu ambaye yuko mara kwa mara maybe anacheza miguuni. Hakuwa na hiyo tabia.
ndio nasemaje kucheza, yani brain kucheza nyuma, kucheza nyuma ni system ya timu kwamba kuna muda mwalimu anaruhusu,
Lakini baadaye yes.
Yeah.
si ndio, kwamba tuna golikipa, mambo ya Guardiola, kwamba tuna golikipa ambaye pia ni mzuri. Kwa hiyo kuna muda kwenye kufanya build up ya kuitoa timu, huyu ni sehemu ya kucheza, kwa sababu nyakati ambapo golikipa ambaye ana footwork nzuri, si ndio, Ederson na Guardiola.
Yeah.
Lakini upande wa pili, kwa upande wa Liverpool, Alisson Becker alikuwa anaonekana hajasettle.
Alisson Becker. Sio mzuri sana kama Ederson.
Lakini ni mwalimu anahitaji kitu gani? Je, timu yangu nataka kwenye ku play from the back ianzie kwa golikipa? Lazima uwe na golikipa wa mtindo huo. Kama una golikipa wa mtindo huo, epuka na maelekezo yapo jamani, huyo kuna mazingira mkiwa tight msimuamini. Lakini kuna timu mpinzani Amepress mpaka ndani ya box, golikipa anapewa pasi na anatoa. Anapasia vizuri.
Kama kocha
Mambo ya Ederson haya.
Mambo ya Ederson haya.
Gamondi, kama kocha ni Gamondi, golikipa lazima acheze. Kama kocha ni Gamondi.
Sawa, lakini kuna baadhi ya moment lazima uangalie. Kwa sababu huyu Yakubu kwani anakosea kila siku? Si kuna baadhi ya moment ambazo yupo under pressure.
Kama hii ya juzi ya kupasiwa aliiomba mwenyewe.
Lakini hizo ndo basic, yani makosa yake mengi unakuta timu iko affected.
Sasa kwa mfano kwa Tanzania hii magolikipa ukimtoa Yakubu kwa sababu ya futa kuna mleta nani ambaye anafuta kizuri?
Labda wamtaka
Mtanzania.
Una
Yona Amos.
Ana footwork.
Foba, una hata Chalamanda yupo JKT au maybe kwa yuko Chalamanda JKT.
Kama chela umeona kizungumza.
Okay, labda kwa juzi tumeruhusu goli 4, ni goli nyingi sana.
Of course.
Mara mwisho pia tumeruhusu goli zinazofika 3, ilikuwa ni mechi na Morocco.
Morocco
Mechi ya kwanza ya AFCON ile Adel Amrouche anaondoka.
Ndio ile ya mwisho.
Ndio ilikuwa mechi ya mwisho AFCON iliyopita. Tumekula chuma 4. Inawezekana yalikuwa ni madhaifu kwa kocha Gamondi kuifungua mechi kucheza open play kwa kiwango kile. Tunapata mapumziko, tutakuja kulijibu hilo kwa uchache. Kama kwa Kuwait tumecheza open, tumeruhusu 4.
Vipi kwa Nigeria, Tunisia na Uganda?
Na hii ndio system ya Gamondi kwenye AFCON huko, hatuwezi kutia aibu. Miguel Gamondi huwa anacheza mchezo wa wazi.
Yeah.
Kocha aliyepita alikuwa hajafungwa magoli mengi kwenye michezo mingi, ilikuwa ni 2, nyingi ni hizo 3 tulizotaja hapa.
Mbili chache sana hizo.
2 1.
Moja, bila. Yeah.
Kucheza mchezo wa wazi vile ndio tabia ya Gamondi.
Ya kweli. Lakini nadhani pia huwa anaangalia pia na mpinzani. Kuna setup moja ya ulinzi ambayo aliifanya kwenye mechi dhidi ya Mamelodi ilikuwa ni nzuri sana. Watu wengi kwenye low block na alikuwa anatoka counter. Mamelodi alikuwa kwenye pressure sana. Nakumbuka ile ball ilipatikana kwa mtindo kama huu.
Yeah.
Moment chache za counter attacks na bado alikuwa anafanikiwa. Kwa hiyo pia huwa anaangalia na mpinzani ambaye anacheza naye. Ukiangalia kwenye kundi letu sisi ndo timu ya mwisho kwa mujibu wa rank. Maana yake sisi ndo unaweza kusema ni vibonde kuliko Nigeria, Tunisia pamoja na Uganda. Maybe mechi ya Uganda anaweza akatamani kujiachia, lakini kwa kile ambacho wamekiona juzi na wachezaji wa Tanzania ambao wataona na kambi ya maandalizi, kuna eneo ambalo lazima tu atakuwa na discipline ya mchezo, kwa sababu tupo kwenye kundi ambalo sisi lazima tuwe timu ya pili kiwanjani.
Ya mchezo. Yes, kwa hiyo tutegemea atabadilika kutokana na mazingira na mfano ni huo ambavyo Young Africans walicheza dhidi ya Mamelodi. Bwana, kwenye nani kapata nikakosa ambao wamejibu au anaitwa Ngole 1043 anasema Birmingham City, Dortmund na Real Madrid. Lakini mwingine ambaye amejibu anaitwa Joel ni Joel bwana Joel Nald kama nimesoma vizuri, 38 anasema Jude amecheza Birmingham, amecheza klabu hizi Birmingham City, Borussia Dortmund, Real Madrid na timu ya taifa ya England. Huyu bwana alivyo kama kakopi sehemu hivi afu kabandika. Lakini mwingine ambaye ametujibu hapa ni master_odds anasema bado kuna watu okay. Mwingine ambaye ameandika hapa anaitwa Chemri_OG anasema Birmingham City, Dortmund na Real Madrid. Huyu anaitwa Mobutu_Tizi anasema Birmingham, Dortmund na Real Madrid. Bwana, hao ni wale ambao wamejibu swali letu, na majibu ni kwamba Jude Bellingham amecheza timu hii, Madrid ni timu yake ya tatu kwenye club level baada ya kuanza na Birmingham City.
Si ya timu hiyo.